Changamoto ya hisabati ni kubwa katika nchi yetu na masomo yote, lakini kwenye hisabati hali si nzuri, haturidhiki nayo kabisa. Ufaulu ni mdogo sana. Unaweza ukasaili kama vigezo tunavyotumia kumpima mwanafunzi ni sahihi sana, hilo unaweza ukafanya, lakini vigezo hivi tunavyotumia vinaonyesha hisabati tunafanya vibaya sana. Na kama alivyosema mwalimu, sasa si mhadhiri, daktari, sijajua hata jina, tutafahamiana tukitoka hapo nje. Sylvester amesema kwamba ukiangalia mwaka jana performance ilikuwa around 20%, sasa hivi imeenda 19.54 kwenye hisabati. Na sisi tunataka kushindana na dunia, dunia utandawazi. Wataalamu wanaokuja, baadhi ya maeneo mengi yanahitaji hesabu. Kama wanafunzi wetu ufaulu wao ndio huo, hatutarajii sana kwamba tutakuwa tunazalisha Watanzania na vijana ambao wanaweza wakashindana kwenye soko la ajira, wanaweza kuwa wabunifu kusaidia nchi kusonga mbele. Kwa hili ni janga. Ufaulu wa hesabu ni janga. Sasa hivi tumeliona katika matokeo yalitangazwa juzi hapa. Na si janga la kufumbia macho, na si janga la kukaa na kutafakari bila kuchukua hatua. Ni janga kubwa. Ni janga kubwa. Wenzetu duniani, nchi zilizoendelea, bado wanashindana kwa uwezo wa wanafunzi wao kufaulu na hasa kufaulu kwenye hisabati. Kuna vigezo unasikia wanashindana Japani, Marekani, hizo nchi tayari ziko mbali. South Korea wanashindana, wanakuwa na test, wanaangalia nchi gani wanafunzi wao wanafanya vizuri sana. Kwa sisi hii haturidhiki nayo kabisa. Ni janga kubwa, ni jambo ambalo lazima tuchukue hatua na tuchukue hatua za haraka. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba walao kupitia kwa mbunge wetu wa Ubungo ambaye naye ni mtaalamu wa elimu, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, tunaona jitihada ambazo zinazaa matunda, kwamba kumbe kuna mikakati tunaweza tukaifanya, motisha na mikakati, na kuwatambua kama ulivyosema Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kuwatambua, recognition, wale ambao wamejitahidi kusaidia vijana wetu kufaulu. Na kwa kufanya hivyo mmetuonyesha kwamba tunaweza tukafanya, tukapiga hatua. Hilo tunalibeba. Hilo tunalibeba. Na Dr. Sylvester, hiyo hela mliopewa kufanya research kama haitoshi, njoo tusaidieni kufanya, na nyie ni wana hisabati. Kwa hiyo ni wataalamu wa kufanya sampling. Kwa hiyo ni rahisi sana kufanya utafiti na kutupa picha halisi ya nchi nzima. Ufundishaji wa hisabati, tufanye nini ili tuwezeshe wanafunzi wetu waweze kuelewa vizuri zaidi.